Mkoani Tabora, mwanamke mmoja ameingia matatani wilayani Uyui baada ya kumtahiri mwanaye wa kiume mwenye umri wa mwaka 1.5 kwa kutumia kisu, huku ikielezwa kwamba amekuwa akifanya hivyo kwa watoto wake wengine. Mwanamke huyo Rehema Mdaki safari hii alijikuta matatizoni baada ya majirani zake kumkataza na kumkamata na kumpeleka polisi, na sasa mtoto wake anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete.
Kwamba huyu mama amemkata mtoto na kisu sehemu zake za siri akidai kwamba anamtahiri mtoto. Basi alipofika hapa, kwa kuwa ishu kama hizi sisi kwetu tunachukulia kama ni dharura, nikawasiliana na kiongozi wa hospitali ambaye ni katibu wa hospitali kumweleza jambo hili, akatafutwa daktari haraka kwa maana ya dharura, lakini pia na muuguzi anayehusika na mambo ya circumcision ya watoto. Basi wakaletwa hapa, wakamuona mtoto kwa haraka haraka, ikabidi wasitishe shughuli zao zingine zote, wakamchukua mtoto kwa ajili ya kwenda kumcheki zaidi. Wakasema bahati nzuri ni kwamba alikuwa hajakata ule uume wake kabisa akaumalizia. Kwa alikata tu ile ngozi ya juu, lakini alikuwa hajamalizia vizuri. Kimuuliza mama mwenyewe anavyotoa maelezo ni kama ni utamaduni na mila zao walizonazo huko, maana inaonyesha kama sio mtoto wa kwanza kumfanyia kitu kama hicho. Kwa ni kama ameona ni sehemu ya mila na desturi zao, japo ni kinyume na taratibu na sheria, kwa sababu kitendo cha kumtahiri mtoto siku hizi inabidi waletwe katika zahanati na hospitali ambapo wanafanyiwa tohara.
Kuna mwingine yote ulishawahi kumuingiza suna?
Eh,
Yupi? Mtoto gani?
Huyu Yusufu Saidi, alafu na huyu hapa aliyobakia alama na ule Nsopo ndo aliobaki.